Hakunaga ukawaida kwenye changamoto za maisha, hakunaga ukawaida kwenye zile panda shuka za maisha. Na siku zote jitahidi sana kuwa makini, usije ukafundishwa na shetani ya kwamba kitu unachokipitia ni cha kawaida, kwa sababu wakati mwingine tumefika kwenye mazingira tunashindwa kupambana na vita zetu, tunashindwa kumuita Mungu kwenye changamoto fulani, tunashindwa kuchukua hatua za kiroho kwenye maisha fulani. Kwa nini? Kwa sababu adui ametuhubiria ya kwamba tunachokipitia ni kitu cha kawaida. Ndoa na changamoto ambazo unakutana nazo kwenye ndoa ni za kawaida. Adui anakufundisha hivyo ya kwamba mahusiano na changamoto ambazo unazipitia kwenye mahusiano ni za kawaida. Labda changamoto ambazo unazipitia kwenye biashara yako, uchumi kuporomoka, ama kwenye kazi yako ya kwamba labda unajua sasa hivi soko la ajira haliko vizuri, ndio maana haupati kazi, haupati ajira, ndio yani unajikuta kuna taarifa fulani unazipata za kidunia ambazo ukiziangalia kwa jicho lingine la kawaida unaona kama ni kweli ya kwamba changamoto kwenye ndoa mbona siku hizi ni za kawaida tu, si unaona hata ndoa fulani inapitia changamoto, si unaona hata kina fulani waliachana, si unaona. Yani unajikuta kuna taarifa unapewa na adui ili hizo taarifa uziingize kwenye maisha yako na changamoto ambayo unaipitia uichukulie kawaida. Okay, nikusaidie kitu. Lengo la adui kukufundisha hivi vitu ni kwamba usichukue hatua ya kupambana na hilo tatizo. Na unapokosa kuchukua hatua ya kupambana na hilo tatizo, manake tayari adui ameshakupata. Adui hataki wewe uende kinyume na tatizo ambalo unalipitia. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Adui hataki uende kinyume na shida unayoipitia. Na ndio maana mara zote atakuonyesha changamoto unayoipitia ni ya kawaida. Mimi nataka nikwambie ukweli ya kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu sasa hivi wanachukulia shida wanazozipitia ni kwamba kitu cha kawaida. Changamoto ambazo wanazipitia wanachukulia kitu cha kawaida. Masumbufu kwenye maisha ambao wanayapitia wanachukulia kitu cha kawaida. Lakini the reality ni kwamba iko sio kitu cha kawaida. Na unaposhindwa kuchukua hatua kwenye hilo jambo, maanake umemruhusu shetani akutawale, umeruhusu adui akutawale. Sijui kama unanielewa vizuri. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Ni namba ambayo unaweza ukapiga simu ama ukatuma message ama voice note na tukawasiliana kwa ukaribu kabisa, tukaona namna gani tunasaidiana kutoka hapo kwenye hiyo changamoto ambayo unaipitia, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna sababu nyuma ya shida unayoipitia, kuna sababu nyuma ya kukosa kwako kazi, kuna sababu ambayo imejificha nyuma ya changamoto unazozipitia kwenye ndoa yako, kuna sababu ambayo imetengenezwa kwa nini we hauingii kwenye ndoa, kuna sababu iliyotengenezwa kwa nini haupati uzao, haupati watoto, kuna sababu imetengenezwa kwa nini biashara yako inakwama kila siku, kuna sababu nyuma ya we kuendelea kubaki kwenye roho ya madeni, kuna sababu iko nyuma ya we kuendelea kubaki kwenye changamoto ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko sababu, na nikusaidie tu kitu kimoja. Unaposhindwa kuitambua hii sababu, hautaweza kupambana na changamoto ambayo unaipitia, kwa sababu huwezi kupambana na shina kama haujajua mzizi wa tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna sababu nyuma ya hiyo shida, kuna sababu. Ukisoma na mimi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, ukiangalia mstari wa 9, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, ukiangalia mstari wa 9, kuna kitu nataka nikuonyeshe, na ni habari ambayo inamuhusu Yabesi. Wengi tunamfahamu Yabesi na maisha ambayo ameyapitia ama aliyapitia. Taarifa tulionayo kwa habari ya Yabesi na maisha ambayo aliyapitia ni kutokana na namna ambavyo mama yake mzazi alimzaa. Yabesi tunaambiwa pamoja na kwamba alikuwa amepata heshima ama anapata heshima, lakini tunaambiwa kwamba alizaliwa kwenye nyakati za huzuni. Mama yake alimzaa akiwa na huzuni. Kwa hiyo Yabesi ama jina Yabesi limebeba huzuni, linamaanisha huzuni. Na hii maana ya huzuni imeleta changamoto nyingi sana kwenye maisha ya Yabesi tangu akiwa mtoto mpaka pale alipojitambua na kuchukua hatua kuingia kwenye maombi. Lakini Yabesi asingeingia kwenye maombi ya kumsihi Bwana abadilishe historia ya maisha yake, Yabesi angefia kwenye changamoto zake. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Haijalishi umezaliwa kwenye changamoto gani ama kwenye mazingira gani, lakini usipoamua kusimama na kutafuta sababu ya kutoka kwenye hayo mazingira, utabaki pale pale, utabaki pale pale, kwa sababu kuna maroho ya kifamilia bado yanakufuatilia na ndio yanaleta hizo shida. Kuna maroho ya kiukoo bado yanakufuatilia na ndio maana kuna ndoto utaendelea kuziota, na ndio maana kuna changamoto utaendelea kukutana nazo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maroho bado yanakufuatilia, na usipokuwa makini utajikuta unaendelea kuteseka kwenye mazingira yale yale ambayo Yabesi aliteseka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua changamoto ambazo alikutana nazo Yabesi, jaribu kusikiliza aina ya maombi ambayo alikuwa anaomba mbele za Mungu. Hata kama haujaandikiwa shida ambazo alipitia Yabesi. Ni kweli tunaambiwa msingi wa changamoto za Yabesi ni huzuni, na hii huzuni alikuwa nayo mama yake wakati anamzaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilisambazwa ama kilisafiri kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mama yake na Yabesi kwenda kwa Yabesi mwenyewe. Ni kitu ambacho kilisafirishwa. Unaweza usielewe changamoto ambazo alipitia Yabesi.
Lakini kasikilize maombi ambayo aliyaomba Yabesi. Utakaposikiliza maombi aliyoyaomba Yabesi, utaelewa kabisa ni kwamba Yabesi alikuwa kwenye changamoto za aina gani, ama alikuwa kwenye mazingira magumu kiasi gani. Aina ya maombi ambayo Yabesi aliyaomba. Aliomba hivi: E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli, laiti ungenibariki kweli kweli. Manake tayari Yabesi inatuonyesha alikuwa na laana. Manake kinyume cha baraka ni laana, na kinyume cha laana ni baraka. Kama anamsii Mungu ambariki, anasema laiti ungenibariki kweli kweli. Manake tayari Yabesi alikuwa anatembea kwenye laana, alikuwa na laana kwenye maisha yake. Lakini ukiangalia tena maombi mengine aliyoyaomba, anasema ya kwamba mipaka yangu ungeipanua mipaka yangu. Manake alikuwa ana uhaba, alikuwa ana uchache, alikuwa ana udogo, ana portion ndogo kwenye maisha yake. Anasema mkono wako uwe pamoja nami. Manake hakukuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Yabesi. Na ndio maana kati ya maombi aliyoyaomba alimsihi Mungu akamwambia uwepo wako uwe pamoja na mimi. Sijui kama unaelewa maombi ya Yabesi aliyoyaomba. Lakini pia akaendelea mbele akasema uniepushe na uovu ili nisidhurike. Manake kumbe kulikuwa kuna mazingira ya uovu ambayo Yabesi alikuwa anatembelea. Kulikuwa kuna uharibifu ambao ulikuwa umepangwa kwenye maisha ya Yabesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishaelewa haya maombi manne aliyoyaomba Yabesi, utaelewa wazi kabisa kwamba Yabesi alikuwa ameandikiwa uchache, Yabesi alikuwa anatembea kwenye laana, Yabesi hakuwa katika uwepo wa Mungu, na Yabesi alikuwa anapitia hizi changamoto zote kwa sababu alizaliwa kwenye huzuni. Yabesi akatambua msingi wa tatizo, akasogea mbele za Mungu. Na ndio maana kitu ambacho nataka nikukumbushe leo ya kwamba hakikisha unajua msingi wa tatizo lako. Hilo tatizo unalolipitia sio kwa bahati mbaya. Yabesi angesema tu okay, hamna shida, hii inatokea tu, mbona imetokea kwa ndugu zangu, mbona imetokea kwa fulani, mbona kwa jirani imetokea, mbona tu kwa huku imetokea. Ukichukulia jambo kawaida utashindwa kupambana nalo, na ukishindwa kupambana nalo litageuka kuwa mfumo wa maisha yako ama sehemu ya maisha yako. Ninachotaka nikukumbushe ni kwamba tatizo unalolipitia sio kawaida. Chukua hatua ya maombi, chukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa habari ya hilo jambo. Changamoto za ndoa unazopitia sio kawaida. Hali ya madeni unayoipitia sio kawaida. Hizo ndoto mbaya unazoziota kila siku sio kawaida. Usiseme tu basi naotaga tu naotaga. Hapana, sio kawaida. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. 0758 70 8804. Unaweza ukawasiliana na sisi. Na ni ruksa kabisa madhabahuni. Labda niseme hivi, madhabahuni ni ruksa kabisa wakati mwingine kutushirikisha jambo lako. Kuna changamoto unaipitia, kuna shida unaipitia. Unaweza ukapiga simu, isipopokelewa kwa wakati unaweza ukatuma message, lakini lengo tu tuweze kujua hata wakati mwingine mazingira unayoyapitia, ili tuone namna gani tunaweza tukashikana mikono na tukasaidiana hapo, kwa sababu mimi naelewa wazi kabisa, naelewa kuna changamoto zingine huwa zinakuwa nzito kiasi kwamba hauwezi ukazibeba mwenyewe. Na hawa watu wapo, na huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wananisikia sasa hivi. Kuna changamoto na kuna shida ambayo unaipitia kiasi kwamba mwenyewe hauwezi. Yaani wewe mwenyewe tu unajisemea, peke yangu hili sitaweza, peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, nahitaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Then madhabahu ya siri za Biblia ipo kwa ajili ya kukubeba. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia pia. Yale mazingira ambayo unaona ni kama magumu sana, zile changamoto ambazo unaona ni kama nzito sana, nzito sana, huwezi. Nataka nikwambie unaweza ukatushirikisha, kwa sababu tunachosaidiana sisi ni maombi. Tunakutaja kwenye maombi yetu madhabahuni. Tunataja kwa habari ya changamoto unayokutana nayo, na Mungu tunayemuomba siku zote atatujibu. Akitujibu, umepata majibu yako. Ataachilia majibu, ataachilia majibu ya maombi yetu, alafu utajikuta na wewe Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisite kabisa kutushirikisha. Kitu ambacho nitaendelea kukusisitiza ni kwamba jaribu unalolipitia lina sababu nyuma yake. Usichukulie kawaida. Changamoto unayoipitia ina sababu nyuma yake. Usichukulie kawaida. Pambana kujua sababu ya hiyo shida, kwa sababu wakati mwingine kuna milango imefunguliwa na adui amepenya. Wakati mwingine kuna milango imefunguliwa na adui amepenya, adui amepita. Wakati mwingine milango tuliifungua wenyewe. Wakati mwingine milango ilifunguliwa na ndugu zetu na watu wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna uovu fulani uliutenda ukapelekea tu adui akapenya. Labda kuna mazingira fulani tu ulichukulia kawaida ukakaa mbali na Mungu, adui akapenya. Bwana Yesu atusaidie sana. Zingatia sana hili, litakusaidia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Usikose kwenye ibada inayofuata, kwa sababu tunaendelea kufundishana ili tuwe karibu na Mungu wetu, tutengeneze na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.